Leo tutazungumza hadithi ya mwanadamu ambaye yawezekana yeye ndiye mwanadamu pekee aliye juu ya sheria, tena sheria za mamlaka za duniani kote. Serikali zote za ulimwengu zimeshindwa kumdhibiti.
He had a Greek passport, he had Israeli, he had several passports.
He sometimes used one of his wife's last names.
Že prostě ta akce byla vyzrazená na tom a policii, takže ten Mogilevich nám ujel o 10 minut.
Semion Mogilevich. Huyu bwana, Umoja wa Mataifa ya Ulaya na taasisi za kijasusi za Marekani zimempachika jina Semion Mogilevich, wanamuita boss of bosses, yaani bosi wa mabosi, kwa hii sifa yake ya kutodhibitika. Semion Mogilevich anaonekana kuwa na nguvu kuliko Pablo Escobar ama El Chapo, mtundu fundi wa akili. Semion Mogilevich amebatizwa jina na shirika la kijasusi la Marekani FBI, wanamuita Brainy Boss. Yaani huyu bwana Semion Mogilevich ana sifa ya kuwa na akili nyingi kwelikweli zilizopitiliza. Mara nyingi hizi mamlaka za kupambana na kudhibiti wahalifu wanapojaribu kutaka kumkamata huyu bwana ama kudhibiti njama zake, huwa inakuwa ngumu sana kwa sababu ya akili zake kuwa nyingi. Mara zote amekuwa akiwatangulia na kuwa mbele kuliko wao, kwa hivyo amekuwa hakamatiki kirahisi. Semion Mogilevich amepachikwa jina lingine, wanamuita the most dangerous mobster of the world, yaani kiongozi hatari zaidi wa makundi ya kihalifu duniani. Anajihusisha na biashara nyingi haramu. Huyu anahusika na biashara ya uuzaji wa silaha kinyume na sheria. Semion Mogilevich anahusishwa na contract murder, yaani biashara ya kupewa pesa ili auaue watu. Semion Mogilevich anahusishwa na biashara ya human traffic, ile biashara ya kuwateka watu na kuwauza. Tena anahusishwa pia zaidi na biashara ya ukahaba. Tena sio wa Ulaya tu, duniani kote anasambaza makahaba. Kila biashara iliyo chafu ndani yake anahusika. Anafanya biashara ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Tena katika nchi kubwa kama nne za Ulaya, yeye ndio anashika namba moja kwenye usambazaji wa madawa ya kulevya. Semion Mogilevich anahusishwa na ujambazi pia na shughuli za extortion, yaani uporaji wa kinguvu na mabavu. Inaonyesha kwa kila dalili yuko juu ya sheria za mamlaka zote. Wako wataalamu wa masuala ya kijasusi duniani ambao wanasema kuna uwezekano mkubwa Semion Mogilevich, boss of bosses, the brainy don, yawezekana asije kukamatwa hata siku moja. Yaani yako matumaini ya kwamba tutamtafuta Osama bin Laden na kumkamata, tutamtoa Saddam Hussein madarakani, tutamtoa Muammar Gaddafi madarakani, tutamtafuta yoyote yule tunayemuona hakamatiki na atakamatwa. Ila Semion Mogilevich kuna dalili za hakika kabisa ya kwamba hatotiwa nguvuni hata siku moja. Ni nani huyu mtu? Yukoje? Nguvu yake inatoka wapi? Ana akili kubwa kiasi gani? Leo tutayajadili hayo.
The Storybook.
Wanamwita boss of bosses, the Brainy Don. Hili ndilo gwiji la uhalifu duniani. Yawezekana ndiye mhalifu mwenye nguvu kuliko wote duniani, ama tuseme mhalifu aliyeshindikana kudhibitiwa na mamlaka zote za dunia hii. Semion Mogilevich ni tajiri jeuri, mkatili na bingwa wa michezo michafu mwenye akili nyingi sana, kiasi kwamba hadi FBI walilazimika kumwondoa kwenye orodha ya watu wanaowatafuta zaidi duniani. Don Semion Mogilevich Aliwekwa katika orodha ya watu wanaotafutwa zaidi duniani mwaka mmoja sawa na Osama bin Laden. Ilikuwa ni Oktoba 22 mwaka 2009. Semion Mogilevich alitajwa na FBI kuwa ndiye mhalifu nguli nambari 494 katika orodha ya wahalifu 10 sugu wanaosakwa zaidi duniani. Ilipofika Desemba 2015, FBI walilifuta jina lake kwenye orodha ya wahalifu sugu wanaowatafuta. Wakasema kuwa sababu ni kwamba Semion Mogilevich anaishi Urusi, ambako Marekani haina uhusiano mzuri kwenye kutimiza extradition treaty, yaani utaratibu wa nchi fulani kumkabidhi mhalifu kwa nchi nyingine kwa ajili ya kushtakiwa na kuhukumiwa kwa makosa yake. Kwa hivyo FBI wa Marekani waliona ni kama hawataweza kufanikiwa kamwe kumkamata huyu Don, sababu Urusi iko kama ngao ya kumlinda dhidi yao. Lakini kipindi Semion Mogilevich anasakwa na FBI, tuhuma zilizotajwa kumhusu ilikuwa ni pamoja na kuuza silaha kiholela kinyume na sheria, kusafirisha na kusambaza madawa ya kulevya, kutekeleza tenda za mauaji, biashara za kuuza makahaba katika ngazi ya kimataifa, ujambazi wa kutumia vitisho. Na katika tuhuma za kusafirisha madawa ya kulevya, Don Semion Mogilevich aliwahi kununua ndege kubwa ili aweze kuitumia kusafirishia madawa ya kulevya aina ya heroin na silaha zake, na alifanya hivyo kukwepa usumbufu wa kutumia ndege za mashirika mengine. Don Semion Mogilevich alituhumiwa kujihusisha na kuuza silaha hatari za nuklia. Ilifikia wakati huyu bwana aliwahi kutajwa kuwa tishio kubwa sana kwa usalama wa nchi ya Israel na nchi nyingi za Ulaya ya Mashariki. Hapo fikiria vizuri na uone huyu bwana ana nguvu kiasi gani, ni hatari kiasi gani, mpaka inafikia mtu mmoja anatajwa kuwa tishio la usalama kwa mataifa makubwa na tajiri yenye intelijensia imara, pamoja na tuhuma zote za uhalifu uliochupa mipaka. Lakini mpaka wa leo Don Semion Mogilevich hajawahi kukamatwa kwa tuhuma hizi, na mpaka leo hii anaishi huru bila ya kusumbuliwa na mtu yeyote. Huyu bwana amepachikwa jina, wanamuita Boss of Bosses, mara nyingine wanamuita Capo dei Capi au Capo di Tutti, the Godfather, ikiwa ni majina ambayo hutumiwa na vyombo vya habari na vyombo vya usalama kuwataja viongozi wa nafasi za juu wa taasisi za uhalifu.
The Storybook.
Semion Yudovich Mogilevich alizaliwa Juni 30 mwaka 1946. Alizaliwa katika familia ya Kiyahudi katika jiji la Kiev, mji mkuu wa Ukraine, katika mitaa ya Podol kwenye milima ya Kiev na mto Pochina. Mengi hayako wazi kuihusu familia yake, ila mwaka 1968 Semion Mogilevich alimaliza chuo na kutunukiwa shahada ya uchumi kutoka chuo cha Lviv. Tofauti na wahalifu wengine, Don Semion ni msomi mwenye akili nyingi sana kuhusiana na masuala ya uchumi na fedha. Jambo hili ndilo linamfanya awe mkubwa sana katika kila analolifanya. Ule mtindo wa utakatishaji fedha, yawezekana huyu bwana ndio bingwa nambari moja duniani. Watu wengi hamjui utakatishaji fedha ni nini. Hapa nitawaeleza vizuri, lakini kwanza tuendelee kidogo. Semion Mogilevich akiwa bado na umri wa chini ya miaka 30 tayari alishaanza uhalifu na alijiunga na kundi la uhalifu la Lubereskaya lililokuwa na ngome yake huko Moscow, Urusi. Kipindi hiko alianza kujihusisha na uhalifu mdogo mdogo kama kuwatapeli watu waliokuwa wakitaka kuuza nyumba zao. Kama mtakumbuka, katika miaka ya 1970 Wayahudi wengi wenye asili ya Kirusi walikuwa wakihama Urusi na kwenda nchi nyingine, lakini haikuwa rahisi kuuza nyumba zao kwa haraka. Hivyo walihitaji mtu wa kuwasaidia kuwadalalia. Semion ndiyo alikuwa mtu huyo, naye alikubaliana nao kwamba yeye angeziuza nyumba hizo kwa niaba yao na kisha angewapatia fedha zao. Inasemekana aliingia mikataba ya namna hiyo na Wayahudi wengi sana. Aliuza nyumba nyingi sana, ila hakutimiza ahadi yake ya kuwakabidhi pesa zao.
Hapa ndiyo sura halisi ya uhalifu ilianza kuonekana. Miaka ya 1970, Semion Mogilevich alianza kujihusisha na masuala ya biashara ya kuuza na kununua fedha za kigeni, foreign currency trading, biashara ambayo haikuwa halali katika nchi ya Umoja wa Kisovieti USSR. Mwaka 1974 Semion Mogilevich alishtakiwa kwa kujihusisha na biashara za fedha za kigeni, lakini pia mwaka 1977 alishtakiwa kwa kosa la utapeli na ulaghai. Elimu yake ya masuala ya uchumi na akili zake nyingi alivitumia vibaya sana kwenye kutekeleza uhalifu wake. Miaka ya 1980 alianza kufanya kazi na kundi la kimafia la Urusi lililofahamika kwa jina la Solntsevskaya Brava. Hapa wakati anafanya kazi na kundi hili la kimafia, jukumu lake kubwa ilikuwa ni kutimiza utakatishaji fedha, money laundering. Kwa wale ambao hawafahamu maana halisi ya kutakatisha fedha, ni kitendo cha kuchukua pesa zilizopatikana kwa njia zisizo halali kama ujambazi, uporaji, uuzaji wa madawa ya kulevya, ukahaba na vitendo vingine vyovyote ambavyo viko kinyume na sheria. Kisha fedha hizo haramu unaziingiza katika mfumo halali ili zionekane kuwa ni pesa halali. Mfano, kutumia pesa ulizozipata kihalifu kisha ukafungua biashara halali na halafu ukadai pesa zako zimetokana na biashara hiyo halali, wakati kumbe awali ulizipata kwa njia haramu ya wizi au uhalifu. Basi Semion Mogilevich ikawa ndiyo tabia yake. Zoezi la kutakatisha pesa alilolifanya kwa ajili ya kundi hili la uhalifu la Solntsevskaya Brava alilifanya kupitia kampuni ya kusafirisha petroli aliyoisajili kwa jina la Albert International. Kampuni hii ilikuwa imesajiliwa kihalali kabisa, lakini kumbe jukumu lake ilikuwa ni kuitumia kama daraja la kutakatisha fedha. Kwa hivyo Semion Mogilevich akawa na makampuni na viwanda vingi ambavyo alivianzisha ili avitumie kutakatisha fedha alizojikusanyia toka kwenye biashara zake haramu. Mfano, alikuwa na kiwanda cha nguo kule Israel, akawa na kampuni ya usafirishaji iliyokuwa na makao yake makuu Los Angeles, Marekani, akawa na timu ya basketball kule Urusi. Pia akawa na mgahawa mkubwa uliokuwa ukiuza vyakula vya asili vya Japan kule Prague, Hungary. Pia anamiliki kampuni ya mafuta na petrol station kule Bulgaria na pia kampuni nyingine ya mafuta kule Uingereza, na yeye ndiye akawa wa kwanza kuanzisha Funeral Society pale Moscow, Urusi. Mwaka 1990 Semion Mogilevich alihamia katika nchi ya Israel. Huko alifanya uwekezaji katika biashara kadhaa ambazo ni halali, huku akiendelea kupanua wigo wa biashara zake zisizo halali. Alikuwa akifanya kwa siri biashara zake haramu, akitumia akili nyingi kusimika mizizi ya uhalifu wake katika mataifa mbalimbali. Inaaminika kule Israel alitengeneza connection muhimu sana za kisiasa ambazo pia zilimsaidia kupata passport 4 za nchi tofauti tofauti: Russia, Ukraine, Israel na Ugiriki. Mwaka wa 1991 alifunga ndoa na mpenzi wake mwenye asili ya Hungary, Katalin Pap, na akahamishia makazi yake katika mji wa Prague, Jamhuri ya Czech. Huku sasa akafungua klabu za usiku ambazo pia alizitumia kwa shughuli zake haramu, hasa za kuuza makahaba. Na katika nchi ya Hungary alinunua kiwanda kilichokuwa kikitengeneza bunduki za kutungulia ndege, anti-aircraft guns. Kiwanda hiki kilikuwa na jina la Armycorp. Semion Mogilevich alijipatia na leseni ya kununua na kuuza silaha. Sasa akaanza kuuza silaha za kila aina kuanzia bastola, mabomu, vifaru, makombora ya RPGs, mashine za kutungulia ndege, na pia inaaminika Semion Mogilevich alijihusisha hadi na uuzaji wa silaha za nyuklia. Kule Budapest, Hungary, alikuwa na moja ya ghala kubwa sana la silaha. Special Agent wa FBI Thomas Fuentes aliyefanya kazi FBI mwaka 1979 hadi mwaka 2008 anasema kuwa